A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna ilma warzuqna fahma. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Ikiwa tunaendelea na kitabu chetu cha sira cha Nurul Yaqin fi sirati Sayyidil Mursalin, ikiwa tupo katika ukurasa wa 114, Yahudu al-Madina, Mayahudi wa Madina. Pale Madina kulikuwa kuna Mayahudi katika makabila matatu ya Kiyahudi waliohamia pale kwa muda mrefu, pindi waliposoma katika vitabu vyao vya Taurati na Injili kwamba kutatokea Mtume sallallahu alaihi wasallam wa akhir zaman katika mahala penye mitende mingi, wakaona waje kuishi pale, huenda mtume huyo akatokea kwao. Hadha, basi yafahamu vizuri haya na uizingatie na kuyaelewa. Wakama btala Allahu almuslimina fi Makka bimushriki Quraishin, kama vile tulivyoona hapo nyuma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwapa mtihani Waislamu kwa wale mushirikina wa Maka pale Maka kupitia wale mushirikina wa Kiquraish. Basi ndio vile vile ibtalahum fil Madina biyahudiha, basi Mwenyezi Mungu pia aliwajaribu Waislamu katika nchi ya Madina au mji wa Madina kwa Mayahudi wa mji ule. Wahum Banu Qainaqa'u, walikuwa ni Banu Qainaqa wa Quraidhata wa Nadhiri, makabila hayo. Fa innahum, hakika wao, adhharu al-adawata wal-baghdha hasada min indi anfusihim, hakika wao Mayahudi hao walidhihirisha uadui na chuki kwa hasadi kutoka ndani ya nafsi zao. Min ba'di ma tabayyana lahum annahu alhaq, baada ya kubainisha na kujua wao kwamba hiyo ni haki. Wakanu qabla majii rasulillah, wakanu qabla majii rasul, na ilikuwa kabla ya kuja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yastaftihuna ala almushrikina min alarab, walikuwa wakitaka nusra na ushindi juu dhidi ya washirikina katika Warabu. Idha shabbat alharbu, pindi inapoiva na kukomaa na kutibuka vita baina alfariqaini, kati ya makundi mawili Mayahudi na Warabu. Binabii, wakitaka msaada kupitia mtume, yubathu, ambao atautumilizwa, kad qaruba zamanuhu, ambao hakika imekaribia zama zake. Falamma jaahum ma arafu, pindi walipoijiwa na kile walichokuwa wanakitambua, ama na yule waliokuwa wanamtambua, ista'dhama ruasauhum, walifanya kuwa ni jambo kubwa viongozi wao, antakuna nubuwatu, kuwa utume, fi waladi Ismail, utokane na watoto wa Nabii Ismail. Fakafaru, wakakufuru, bima anzala Allahu baghya, wakakufuru na kupinga kwa yale Mwenyezi Mungu aliyoteremsha kwa jeuri na uadui na hasad na chuki. Ma annahum, licha ya kwamba wao, yarauna, wanaona, anna Rasulullahi, kwamba mtume wa Allah Muhammad, lam yati illa musaddiqa, kwamba hakuja isipokuwa ni kusadikisha, lima baina yadaihi min kutubillah, yale yaliyo mbele ya vile vilivyotangulia katika vitabu vya Allah, Allati anzalaha ala man sabaqahu, ambavyo Mwenyezi Mungu alivyoteremsha kwa wale waliotangulia, minal mursalina, katika mitume. Mubayyina ma afsadahu ta'wilu minha, akibainisha yale yote yaliyoharibiwa na tafsiri mbovu katika vitabu hivyo. Walakinnahum, lakini wao, nabadhuhu waraa dhuhurihim, waliyatupilia mbali hayo nyuma migongo yao, kaannahum la ya'lamun, kana kwamba hawatambui lolote. Wa mimma abuhu ala alislam, na katika yale ambao waliyatia dosari katika Uislam, naskhul ahkam, ni ile sheria iliyo ndani ya Qur'an iliyokuja katika upande wa nasakh na mansukh, kwamba Mwenyezi Mungu kuna baadhi ya vitu alivyokuwa akivifuta analeta aya zingine. Wama darau, na yale walioyatambua. Wama darau anna alqadira, wama darau, na hawakutambua, anna alqadira alalim, kwamba muweza mjuzi, ya'lamu ma yahtajuhu linsan, anayajua yale ambayo wanayoyahitajia wanadamu, akthara minhum, zaidi kuliko wao. Fa innahu, hakika wao, fa innahu, hakika mambo yalivyo, mayalu bitabiihi, walimili katika kupitia tabia yao, litaraqi, kwenda juu katika tabia yao hiyo. Warasulu alayhi salatu wassalam, na mtume rehma na amani zimwendee, ujida badi badi, alikutwa mwanzo mwanzo wa jambo, baina jamaati min alarabi, baina ya jamii ya Warabu, ummiyin, hawajui kusoma wala kuandika, laisu ala shay'in min al-i'tiqadat al-ilahiyya, hawajui chochote kutokana na itikadi za kimola. Fakanat alhikmatu, na ikawa hikma daiyata ya ulinganiaji, li an yakuna tashri'u, ni iwe ile uwekaji sheria, lahum, kwa wao, ala tadrij, kwa hatua za polepole. Liannahu, kwani wao, lau harrama Allahu alaihim, lau Mwenyezi Mungu angewaharamishia juu yao shurba alkhamri, kunywa pombe, wa akla riba, na kula riba, wa amarahu bisala, na kuamrisha kwao swala, wa zaka, na zaka mara moja, wa hakadha, na mengineyo, ila akhiri alawamir wal manahi, mpaka mengineo mwishoni mwa kwenda katika kuamrishwa na kukataza, allati jaa biha shar'u alislam, ambayo hayo yameletwa kwayo na sheria za Uislam. Lamma ajabahu ahad, wasingeitikia yoyote, min haulai nafirati qulubihim, kupitia hawa ambao nafsi zao na min haulai nafirati qulubihim, kutokana na hawa ambao ni wenye kuchukiana nafsi zao, almukhtalifati ahwauhum, ambao matamanio yao kila mmoja zimetofautiana na mwingine, kila mmoja na lwake. Alladhina, ambao kanu munghamisina, ambao walikuwa wamezama, fi kathiri min ad-dalali, katika mengi katika upotovu. Fajaahum rasulullah sallam bil amri shay'an fa shay'an, mtume akaja wa amri shay'an fa shay'an, yani shوية shوية, kidogo kidogo, hata ruwidhat uquluhum, mpaka zikazoeshwa akili zao, wahudhibat nufusuhum, zikanyooshwa na kuwekwa sawa, zikaadabishwa nafsi zao. Wakanat alahkam, zikawa zile hukum, la yanziluha Allahu alayhi, haliteremshi Mwenyezi Mungu kwa bwana mtume, ila aqiba alhawadith, isipokuwa nyuma ya matukio. Likitokea tukio Mwenyezi Mungu anashusha aya alati taktadhiha, ambayo linahukumia kutokamana na hali hiyo. Liyakuna taathir, ili iwe taathira fi nufusi, katika nafsi za wale jamaa, ashad ni zaidi. Walakin alyahuda, na lakini mayahudi, aradu, walitaka, ghalla yada alqudrata, kuzuia mkono wa kudra, antafala, kufanya, illa ma yashtahuna, ila yale wanayoyataka wao Mayahudi.
Hawataki naskh na kutizama Uislamu wa Mungu gani wanashusha hukumu alafu anafuta hukumu zingine. Kwa hiyo walikuwa akili zao hazielewi. Waqad hajjahum alquran sharif, Qurani tukufu imewahoji, bima yadullu ala annahum, katika mambo ambayo yanayojulisha kwamba wao ya'lamuna min anfusihim, annahum ya'lamuna, kwamba wao wanatambua min anfusihim, kutoka katika nafsi zao, albuda anil haqi, kuwa mbali na haki. Qul, sema. Faqala taala in kanat lakum ad-daru al-akhiratu inda Allahi khalisatan min duni an-nas fatamannaw al-mauta in kuntum sadiqin. Thumma khatama jalla dhikruhu adamu ijabatihim biqawlihi walan yatamannawhu abadan bima qaddamat aydihim wallahu alim bidhalimin. Mola akahitimisha aliyotukuka utajo wake kuto kujibu maswali yao. Swali hilo, kama kweli nyinyi mnadai akhera ni yenu tu kuliko wengine katika watu, tamanini kufa ikiwa nyinyi ni wa kweli. Hakuna yote alotamani. Na Qur'ani kaje kamalizia walan yatamannahu abadan bima qaddamat aydihim wallahu alim bidhalimin. Hawezi kutamani hao. Walau kanu ya'lamuna min anfusihim, law wangelikuwa wanatambua kutoka katika nafsi yao, annahum, kwamba wao ala alhaqi, wako juu ya haki, lamma taakharu, wasingechelewa, amma tuliba minhum, yale waliotakwa kwao, masuhulatihi, pamoja na ule wepesi wao, wepesi wake, wa hirsihim, na pupa yao, ala takdhibi, juu ya kumkadhibisha sadiq la amini, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mkweli mwaminiwa. Walam yunqalu lana, wala hikunakiliwa kwetu sisi, an ahadin minhum, kutoka kwa yoyote miongoni mwao, annahu tamanna, kwamba yeye alitamani dhalika, jambo hilo lililotakwa na Qur'ani, walau nutqa bilisani, walau kutamka tu kwa ulimi, sio kwa moyo, walau kwa ulimi tu, hamna. Waqad tabayyana alhuda, hakika imebainisha uongofu, li ahadi ruasai Bani Qainuqa, mmoja kutoka katika viongozi wa kabila Bani Qainuqa, wa huwa Abdullah ibn Salam. Fataraka hawau, akaacha matamanio yake, wa aslama, akaslim, baada an samia alquran, baada ya kusikiliza Quran. Wa baada an kana alyahudu yaudunahu, na baada ya kuwa Mayahudi walikuwa wanamuhisabia min ruasaihim, ni katika viongozi wao. Addauhu, baada ya hapo kusilimu walimuhesabu min sufahaihim, ni katika wapumbafu wao. Hinama, pale ambapo balaghahum, iliwafikia wao islamihi, kusilimu kwao. Fabiisa ma ishtarau bihi anfusahum an yakfuru bima anzala Allahu baghyan an yunazzila Allahu min fadlihi ala man yashau min ibadihi. Walamma istahkamat fi qulubihim adawatu lislam, na zama ziliposhikana nafsi zao kweli kweli katika uadui, kufanyia uadui Uislam. Walamma istahkamat fi qulubihim, pindi ilipokomaa au kushikana kuiva katika nyoyo zao, adawatul Islam, uadui katika Uislamu. Swaru yajhaduna anfusahum, walikuwa wakizifanyisha juhudi nafsi zao, wakizikalifisha nafsi zao, fi itfai nurihi, katika kuzimisha nuru aliyokuja nayo Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ya'aba Allahu illa an yutimma nurahu walau kariha alkafirun almunafiqun, wanafiq. Wa kana yusaiduhum ala maqasidihim, walikuwa wakisaidiwa juu ya makusudio yao au Mayahudi, jamaatu min arabi almadina, na kundi na jamaa katika Waarabu, miongoni mwa Waarabu wa Madina. Ama Allahu basairahum, ambao Mwenyezi Mungu alipofoa uoni wao wa nyoyo. Wa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubu allati fi sudur.
pale Madina na Waislamu ni makundi mawili, alyahudu walmunafiqun, wanasumbuana sana na Waislamu. Walakina rasula sallallahu alaihi wasallam, lakini mtume qabila min haulai dhawahirahum, aliwapokea hawa wanafiki kwa nje yao, hata hao Mayahudi. Wa aqada ma ulaika ahada, alifungama nao mkataba pamoja wa amani pamoja na hao kwa ahadi muktadhahu, ambayo inaopelekea na uamuzi ahadi hiyo, tarkul harba, kuacha vita, wal adha, na kukerana. Fala yuharibuhum, asiwapige vita, wala yuudhihim, wala asiwaudhi, wala yuinuna alaihi ahada, yani mtume asiwaudhi wala Mayahudi na wanafiki na wale wengineo katika Mayahudi wengineo wasiudhiane kwa ujumla wao kwa wao. Wala yuinuna alaihi ahada, wala wasisaidiane juu yake na yoyote, juu ya kutaka labda kumpiga vita mtume au Mayahudi, mkataba kusaidiana pande mbili. Wa indahamahu bil Madina, ikiwa wakivamiwa mtume labda katika mji wa Madina, adu na maadui yansurunahu, wamtetee. Wa akharrahum ala dinihim, na mtume akakubali juu ya zile dini zao kwamba haya waishi hivyo. Kwa ufupi ni kwamba hizo zilikuwa ni siasa za kidini, lakini mtume alikuwa anajua hali yao walivyo, hawa ni watu aina gani. Lakini ilikuwa mwanzo mwanzo wa Uislamu, mtume anaangalia namna gani ya kuishi kisiasa na watu kama hawa, kama tutavyoona mbele. Mashru'iyatul qital, kuwekwa sheria ya vita. Mashru'iyatul qital, kuweka sheria ya mapambano. Tutaona mlango kama huo. Qad ulima, hakika imeshatambulikanwa, mimma qaddama, katika aliyotangulia, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba mtume lam yuqatil ahada, hakuweza kupigana na yoyote, ala dukhuli fi dini, juu ya kwamba kuingia aingie katika dini. Hapana, mtume hakufanya hivyo kama tumevyoona mpaka anahamia Madina. Bal kana al-amra qasira, bali ilikuwa jambo linaishilizia ala tabshiri wal indhar, juu ya kubashiria watu kheri na kuwaonya. Wa kana Allahu subhanahu, na alikuwa Mwenyezi Mungu takatifu ni wake, yanzilu alayhi min al-ay, akimshushia yeye aya ma yuqawiyahu ala sabr, za kumpa nguvu kutokana na kuvumilia, amama ma kana yulaqih, mbele yale alikuwa mtume akikutana nayo, min adha Quraishin, kutokana na maudhi ya Makuraishi. Wa min dhalika qawluhu fi surati al-Ahqaf, miongoni mwa aya hizo ni kauli yake Allah katika surati Ahqaf pale posema, fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul wala tastajil lahum. Wa kana kathira, alikuwa mara nyingi. Wa kana kathira ma, alikuwa mara nyingi mno, kama taukidi yo. Wa kana kathira ma, ilikuwa mara nyingi mno. Yaqusu Allahu alayhi ambaa ikhwani, Mwenyezi Mungu anamsimulia juu yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam habari muhimu za ndugu zake minal mursalina, katika mitume kablahu, walikuwa kabla yake. Liyuthabbita bihi fuadahu, kwa ajili ya kulithibitisha, kwa kuupa nguvu na kuthibitisha moyo wake. Walamma zdadu tughyanu, pindi ilipozidi kibri, ahlu Maka, watu wa Maka, aljauhu ila alkhuruj, walimlazimisha kutoka. Aljauhu ila alkhuruji min darihi, walilazimisha kutoka katika nchi yake. Baada anitamaru, baada ya kukaa mkutano, ala katilihi, juu ya kutaka kumuua kama tulivyoona huko nyuma. Fakanu humul badiina bil ada, hao ndio walikuwa wao walikuwa ndio wa mwanzo kuanza uadui ala almuslimina, kwa Waislamu. Haithu pale ambapo akhrajuhum, walipowatoa Waislamu min diyarihim, katika nchi yao, katika miji yao, bighairi haqi, pasina haqi. Fa baada alhijra, na baada kuhama, adhina Allahu lilmuhajirina biqitali mushriki Quraish, Mwenyezi Mungu hapo alitoa idhini sasa kwa muhajirina kujitetea kupambana na mushirikina wa Kiquraish, biqaulihi fi surati al-Hajj, udhina lilladhina yuqataluna biannahum dhulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir alladhina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin illa an yaqulu rabbuna Allah. Thumma amarahum bidhalika, kisha akaamrisha pia hilo fi qaulihi, katika kauli yake fi surati Baqara, waqatilu fi sabilillah alladhina yuqatilunakum wala ta'tadu inna Allaha la yuhibbul mu'tadin waqtuluhum haythu thaqiftumuhum wa akhrijuhum min haythu akhrajukum wal fitnatu ashaddu min al-qatl, mpaka mwisho wa hizo sura hizo aya. Wabidhalika, na kwa ajili hiyo, lam yakuni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yata'arradhu illa li Quraish, hautokezei msafara wowote kikundi chochote isipokuwa cha Makuraishi tu, duna sairi al-arab, ukiachilia mbali makundi mengine ya Waarabu. Falamma tamala ala almuslimina, pindi walipojikusanya kwa ajili ya kuwashambulia Waislamu, ghairu ahli Makka, nje ya watu wa Makka, min mushriki al-arab, katika washirikina wa Kiarabu, wattahadu alaihim, na wakaungana juu yao wapiga vita Waislamu, mal adai, pamoja na maadui. Amara Allahu biqitali mushrikina kafatan, Mwenyezi Mungu hapo aliamrisha bana hapa na wengine wapigeni, kwa sababu wameungana na wengine. Sasa kwa hiyo na hawa waingili. Mwanzo ilikuwa nao mtume anapambana na wale mushriki makafiri wa kule Maka tu, lakini sasa na hao wengine wakawa wamejiunga kuwasaidia maadui kumpiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Zikaja amri sasa biqaulihi fi surati Tauba, kauli yake katika surati Tauba, sasa nao wapigeni, waqatilul mushrikina kafatan kama yuqatilunakum kafa. Wabidhalika sara aljihad, kwa ajili hiyo ikawa jihad amman, yenye kuenea, likulli man laysa lahu kitab min alwathnain, min alwathaniin, kwa kila ambaye asiokuwa na kitabu katika wale wanaoabudu pagani. Wa hadha misdaqu qawlihi alayhi salatu wasalam, na hii ni kauli ya kuthibitisha kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa yuqimu as-salah wa yutu az-zakah fa idha fa'alu dhalika asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqi al-islam wa hisabuhum 'ala Allah. Walamma wajada almuslimuna min alyahudi khiyanatan, na pindi Waislamu walipokuta kwa Mayahudi kuna khiana liluhudi, ya ile mikataba ile walioifunga, haithu, kwa namna ambayo au pale ambapo innahum, hakika Mayahudi saadu almushrikina fi hurubihim, wakawa wanasaidiana wasaidia washirikina katika vita zao. Amara Allahu biqitalihim, Mwenyezi Mungu aliamrisha kupambana nao na wao wapigwe, bikaulihi wa amma takhafanna min qaumin khiyanatan fambidh ilayhim ala sawa inna Allaha la yuhibbul khainin. Wa qitaluhum wajib, kuwapiga kwao ikawa ni wajib, hata yadinu, mpaka wafate sheria, au yatu aljizya, au watowe kodi, ayadi, kwa mkono, wahum saghiruna, akiwa wamedhalilika. Liyamana almuslimuna, ili wapate salama Waislam, janibuhum, pande wao. Wasara qitalu rasulillah sallallahu alayhi wasallam liadai ala hadhihi almabda'i alatiya, ikawa mapambano ya bwana mtume na hawa maadui ni kwa misingi na utaratibu ufuatao. Itibaru mushriki Quraishin, ni kuzingatiwa kwanza mushirikina wa Kiquraishi, muharibina, ni wenye kupiga vita Waislamu, liannahum badau biludwan, kwani wao ndo walianza uadui. Fasara almuslimina, wakawa Waislamu, kitaluhum, kuwapiga kwao vita, wa musadaratu tijaratihim, na kuzitokezea zile biashara zao, ile misafara yao ya biashara. Hata adhana Allahu bifathi Maka, mpaka pale Mwenyezi Mungu alipotoa Idhni ya ukombozi wa Maka, au tuqada hudanata waktia baina tarfaini, au pale itapofungwa mkataba wa wakati baina ya pande mbili. Kwa hiyo ndio ilikuwa utaratibu. Itibaru mushriki Quraishi ni pale kuzingatia wale washirikina wa Quraishi, muharibina ni wenye kuwapiga vita Waislamu. Hapo ndo Mtume swalla salam na yeye aliamrisha wanaokupigeni vita na nyinyi wapigeni, liannahum badau biludwani, kwani wao ndo wameanza uadui. Fasara lilmuslimina, wakawa Waislamu kwa kuwa makafiri wa Maka na mushrikina wa Maka ndo walianza kuushambulia Uislamu, basi Waislamu na wenyewe wakaanza sasa kujitetea. Fasara lilmuslimina, ikawa kwa Waislamu qitaluhum, kuwapiga kwao vita, wa musadaratu tijaratihim, na kuzitokezea biashara zao, yani kukamata ile misafara yao, hata yaadhana Allahu bifathi Maka, mpaka pale Mwenyezi Mungu atapoigomboa Maka, au tuqada hudanata, au ikafungwa mkataba waktia wa muda baina tarfaini, kati ya sehemu mbili, pande mbili. Namba mbili, mata ru'ya min alyahudi, muda wowote utapoonwa Mayahudi, watapoonwa Mayahudi khianatun, wamefanya khiana, watahayuzu lilmushrikina, na kuenda upande, kujitenga upande wa washirikina, wakutilu, watauliwa, hata yu'mana janibuhum, mpaka papate amani upande wao, binafyu, kwa kutolewa, au katili, kwa kuuliwa. Namba tatu, mata taaddat qabilatu min alarabi ala almuslimin, muda wote utapokuwa makabila ya Waarabu watapofanya uadui juu ya Waislamu, au saadat Quraish, ama kuwasaidia wa Quraish, kutilat, watapigwa vita, hata tadina bilislam, mpaka wafate sheria za Uislamu. Namba nne, kullu man bada bi adawat min ahli alkitab kanasara qutil. Kullu man bada, yoyote ataanza na kudhihirisha biadawati wa kwa uadui min ahli kitabi, kutokana na hao alkitabi hao, kanasara, kama Wakristo, kutil, na wenyewe watauliwa, hata yadhana bilislam, mpaka wa ukubali Uislamu, au yuti aljizya, ama kutoa kodi, ayadi kwa mkono, hu swaghir, akiwa naye amedhalilika. Kwa ikawa utaratibu ni huo. Namba tano, kullu man aslama, kila ambaye atayuslim, faqad asama damahu, atakuwa amehifadhi damu yake, wa mala, na mali yake, illa bihaqi, isipokuwa atauliwa kwa haki ya sheria ya Uislamu. Wa Islam yaqta'u ma qablahu, na Uislamu unayafuta yaliyo kabla, ila katilia mbali. Waqad anzala Allahu fi al-Qur'ani al-Karim kathira min al-ay tahrida ala al-iqdam, na aya nyingi Mwenyezi Mungu ameziteremsha katika Qur'ani kuhimiza na kusisitiza juu ya kusonga mbele katika mapambano, fi qitali al-a'dai, katika kuwashambulia maadui, watabiida, na kujitenga mbali, anil firari, kuto kukimbia, min zahfi, kutoka katika vita. Faqala fi mawdhi al-awwal, amesema katika maudhui ya kusema ya kwanza, falyuqatil fi sabilillah alladhina yashruna alhayata ad-dunya bil akhirah wa man yuqatil fi sabilillah fayuqtal aw yaghlib fasawfa nu'tihi ajran 'azima. Wa qala fi mawdhi ath-thani fi surati Anfal, ya ayyuhalladhina amanu idha laqitum alladhina kafaru zahfan fala tuwallu hum adbara wa man yuwallihim yawmaidhin duburahu illa mutaharrifan liqitalin aw mutahayyiza illa fi'atin faqad baa bighadabin min Allah wa ma'awahu jahannamu wa bi'sal masir. Bad'ul qital, mwanzo mwa vita, mwa mapambano. Kanat adatu Quraishin, ilikuwa ada ya Makuraish, Antadhhaba bitijaratiha, ni kwenda na biashara zake zao, ila Sham, Sham, litabia, kwa ajili ya kuuza, watabtaa, na kwa ajili ya kununua. Wayusamma rakbu, na unaitwa ule msafara, sairu, wenye kwenda, bihadhihi tijara, na biashara hii, ira, unaitwa ira. Wakana yasiru maaha, na usafara huo alikuwa wakitembea nao, lihirasatiha, kwa ajili ya kulinda, kathirun, wengi, min ashrafi alqaumi, kutoka watukufu wa watu, wasaratihim, na matajiri wao. Wala budda liusulihim ila Sham, na kulikuwa hakuna budi, lazima, hakuna namna ya kukwepa, la maharaba, hakuna namna kukimbia, ila isipokuwa lazima wafike Sham. La budda liusulihim ila Sham, yani ilikuwa ni lazima kufika kwao, kupita kwao, kufika kwao Sham. Min almururi, ni lazima wapite ala dari alhijra, lazima wapite Madina. Faraa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akaona Mtume, an yusadira, autokezee, tijaratuhum, msafara wao, dhahibatan, wakati wa kwenda, waibatan, wakati wa kurudi. Liyakuna dhalika iqabun lilmushriki Makka, ili kwa jambo hilo ni adhabu kwa wale washirikina wa Maka, hata tadhufa, ili waweze kudhoofika, kuwatuhum, nguvu zao, almalia, za kimali, kama walivyodhoofishwa wao waliponyang'anywa mali zao maswahaba Mtume swalla sallam walipohama. Fayakuna dhalika, liwe jambo hilo, adaa, linene kupelekea, likhudhulanihim, kuwanyongesha, fi maidani alqitali, katika mawanja ya mapambano, alladhi la budda, ambayo ni lazima, an yakuna, iwe, lianna Quraisha, kwa kuwa Makuraishi, lam takun, haiwezi kuwa, litaskuta, waweze kunyamanza, amman safaha ahlamahum, kutokana na wote ambao, kutokana na yule ambaye anauzitia kwenye upumbavu akili zao, waaba ibadatahum, na kuzitia aibu na kasoro ibada zao, hususa hasa hasa, wahum, hali ya kuwa wao, kudwatun, ni viongozi, alarabu, wa Waarabu, fi dini, katika dini zao zizo za kishirikina. Sariyata, kikosi, Hamzatu ibn Abdul Muttalib. Fa fi shahri Ramadhana, katika mwezi wa Ramadhan, arsala ammihi Hamzata ibn Abdul Muttalib, Mtume alimtuma ami yake Hamza, fi 30 rajulan min almuhajirin, katika watu 30 katika muhajir. Wa akhadha lahum, akawafungia wao, liwaa abyadha, bendera nyeupe, hamalahu Abu Marthad, alioibeba Abu Marthad, halifun, aliokula kiapo cha kunusuriana Hamza na Hamza, liyataridha ira, ili wautokezee msafara, liquraishin, wa Makuraishi, aibatan, wene kurudi, minasham, kutoka Sham. Fiha, ndani ya msafara huo yumo Abu Jahali wa 300, na watu 300, min ashabihi almushrikina, katika masahaba, min ashabi, katika jamaa zake, almushrikin, mushirikina. Fasara Hamza, akaenda Hamza, hata wasala sahila albahar, mpaka kafika fukwe au pwani ya bahari, min nahiyati al-Ish, katika upande wa sehemu inaitwa Ish. Faswada fal'ir, ukasadifu kukutana msafara, hunaka, huko. Falamma tasafu lilkitali, pindi walikuwa wameshaanza kupanga safu kwa ajili ya mapambano. Hajaza baina alfariqaini, aliingilia kati baina ya makundi mawili, Majidiyu bin Amr al-Juhani, huyu bwana anaitwa Majidiyu bin Amr al-Juhani. Fa ata'uhu, basi wote wakawa wamemtii. Alisema jamani, hamna, msipigane na nini, basi wakamsikiliza. Wansarafu, kila mmoja akashika njia yake, wakaondoka. Washakara alayhi salatu wassalam Majidia, Mtume alimshukuru huyu bwana Majidia ala amalihi, juu ya kitendo chake hicho cha kuingilia kati na kuzuia mapambano hayo. Lima kana min qillati adadul muslimin, kwa yale yalikuwa yamepatikana uchache wa idadi ya Waislamu, wa kathrati aduihim, na wengi maadui zao kuwa wengi. Sariyata Ubaidata ibn al-Harith, kikosi kilichoongozwa na Ubaidata ibn al-Harith. Wa fi Shawwal, na katika Shawwal, arsala Ubaidata ibn al-Harith, Mtume alimtuma Ubaidata ibn al-Harith ibn ammi Hamza fi 80 rakiba, Katika watu wa 80 waliokuwa wamepanda min almuhajirina, katika muhajirin, pata msafara ndio wale msafara wa ngamia, farasi. Wa aqada lahu liwaa abyadha, akamfungia yeye bendera nyeupe. Hamalahu Mistah, ambayo alibeba Mistah ibn Uthatha, liyataridha, ili wakwende kuutokezea katika kuukamata ira li Quraish, msafara Mquraish. Fiha mi'ata rajulin, ndani ya msafara hiyo huo kulikuwa kuna watu 200. Fawafau al-ir bibatni Rabigh, wakawa wametokezea katika eneo namba moja ameandika hiya baina al-abwai wa Juhfa ala budi 10 amyali minha, fakana bainahuma ramyu binnabli, ikawa baina yao kurushiana walipokutana hapo katika eneo hilo wakaanza kurushiana mishare. Thumma khafa almushrikuna, kisha wakashelea washirikina, an yakuna lilmuslimina, wasiwe Islam, kaminun, wamejificha. Fanhazamu, wakashindwa. Walam yatba'uhum, fanhazamu, wakakimbia, kwa maana wakawa wameshindwa. Walam yatba'uhum almuslimuna, wala hawakuwafuata Waislamu. Wafarra min almushrikina ila almuslimin, wafarra min almushrikina, wakakimbia katika washirikina kwenda kwa Uislamu. Bwana mmoja aitwa Al-Miqdad bin Aswad wa Utba bin Ghazwan. Hao walikuwa upande wa washirikina baada ya kuwa wameshindwa wale washirikina. Hao walikuwa ni Waislamu lakini wameficha imani zao, wakawa wamekimbia upande wa Waislamu. Wakana kad aslamu, walikuwa wameshasilimu. Wa kharaja, wakatoka, liyalhaqa bilmuslimina, kwa ajili ya kukutana na Waislamu. Wafawafau al-ir, ulikakutana msafara bibatni Rabigh, katika bonde hilo la Rabigh. Fakana bainahuma rami, ikawa baina yao kuna kurushiana binnabali, mishare. Naam. Wafiyati, vifo. Wafiyati, vifo. Wa fi hadhihi sanati, katika mwaka huu, tuufia min almuhajirina Uthman ibn Madhun, alifariki katika wahajir Uthman ibn Madhun, akhu Rasul sallama min ar-radha, ndugu wa mtume kwa kunyonya. Aslama khadima, alisilimu zamani mwanzo mwanzo huko. Wahajara hijrataini, na alihama hijra mbili ya Habashi na Madina. Walamma dufina, pindi alipozikwa, amara alayhi salatu wassalam, aliamrisha mtume bi an yurasha qabruhu bilmai, linyunyuziwe kaburi lake maji kwa sababu ya vumbi, si kwa jambo lingine. Wawadha ala qabrihi hajara, akaweka juu ya kaburi lake jiwe kuonesha kwamba ni alama. Ndio alichokifanya mtume. Leo makaburi yanajengewa na hivi Na hikma ya kumwagilia pale ni vumbi ilikuwa kubwa, kutoa ile vumbi. Haya, maneno ni mengi. Waqala ata'lamu bihi qabra akhi, ili nitambue kwa jiwe hili kaburi la ndugu yangu. Fa udfinu ilaihi man mata min ahli, na nizike kwake atakayekufa katika jamaa zangu. Wa hadha kana qasdu, na hii ndio ilikuwa makusudio, min wadai al-ahjar, juu ya kuweka mawe ala al-maqabir, katika makaburi, alama. La ma yaksuduhu ahlul usuri al-akhira, si yale ambayo wanawakusudia watu wa zama za mwishoni, min tashyidi alhayakili, katika kujenga majengo makubwa makubwa, ala alquburi, katika makaburi, wa taswiriha, na kuyachora, bisuwarin, kwa picha mbalimbali, yani kwa nakshi mbalimbali. Tura fi aini nadhir, huonwa katika jicho la mtazamani, kal asnam, kama vile sanamu. Liyati aqaribu almaiti, ili waje jamaa wa karibu wa maiti, waisnau indaha, wafanye mbele ya kaburi lile ihtifalati kathira, mikusanyiko ya hafla mingi.
Tushbihu, ambayo hufanana na yote ambayo kana yafaluhu mushriku Makka, walikuwa wakifanya washirikina wa Makka, inda maabidihim, mbele ya sehemu zao za ibada. Wa min alabathi, na katika mambo ya upuuzi, fi'lu shay'in lam yafaluhu Rasul sallam, kufanya kitu ambacho hakajaja kifanya Mtume sallam, mimma yataallaqu bi umuri al-akhirah, katika yale ambayo yanayoshikana lam yafalu Rasul sallam mimma yataallaqu bi umuri al-akhirah, katika mambo yanayoshikana na mambo ya kiakhira. Kwa fupi, ukisoma tarehe hii utakutana na mambo mengi, utajifunza vitu vingi. Allah subhanahu wa ta'ala atuhifadhi. Haya, hayo ya chini hapo ni majina ya watu waliofariki kama alivyosema, wafiyati, vifo, wakina Saadu ibn Zurara hao, ahadu nuqaba, mmoja katika wale mabalozi 12 wale mwanzo kule waliokabidhiwa kila mmoja kwenda kusimamia. Kana radhiallahu anhu naqibu min bani Najjar. Walamma mata ikhtara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nafsuhu linaqabati alaihim lianna ibna ukhti alqaumi minhum. Hawa ni majina wale watu waliofariki, inshallah yenyewe hayana neno, hayo yako wazi yanafahamika. Almuhimu ni kwamba leo makaburi yanajengwa, yanajengewa, japo kuna maneno juu ya si kaburi la kila mtu lafaa kujengewa. Katika baadhi ya maneno ya wanachuoni, makaburi ya watu maalumu ndio imeruhusiwa kujengewa, sio kila kaburi. Na iliyo bora ni kuto kujengea kabisa. Wallahu wa rasuluhu a'la wa a'lam.